Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, mpenzi mtazamaji wa Africa TV popote ulipo, karibu katika kipindi unachokipenda, kipindi cha Musabaka wa Wiki, kipindi ambacho kinawajieni kila siku ya Jumamosi pindi tu kinapomalizika kipindi cha Uliza Ujibiwe, basi kinachofuata inakuwa ni Musabaka. Na kama kawaida yetu, la kufanya ni rahisi, unapiga simu. Baada ya kupiga simu na kuuliza maswali mawili, maswali mboga kabisa, maswali ambayo ni rahisi kwa Muislamu yoyote. Nikishakuuliza maswali mawili, ukiweza kuyajibu kwa ufasaha, kwa uzuri kabisa, basi moja kwa moja unaingia katika draw, na katika draw hiyo mmoja katika washindi hao atajinyakulia 50,000 taslim. La kufanya ni rahisi, unapiga simu. Baada ya kupiga simu tutakuuliza maswali mawili, maswali ambayo ni rahisi kabisa. Kwa hivyo kaa tayari, ima tupigie simu kupitia njia ya WhatsApp ama njia ya kawaida. Nambari za simu ndio hizo ziko hapo chini ya runinga yako, inaishia na 13, 413 mwisho. Save nambari hiyo, hakikisha unaangalia, ima kupitia WhatsApp unaweza ukapiga simu, hasa hasa kwa wale ambao wako nje ya mipaka ya Tanzania, na vile vile unaweza ukapiga simu kwa kawaida kupitia namba hiyo na utatupata hewani. Kisha nitakuuliza hapa maswali mawili, maswali mboga kabisa, maswali ambayo hata ukifunga macho ukiwa umelala ukiulizwa na unajibu moja kwa moja. Kwa hivyo unapiga simu na kuuliza maswali mawili. Pia nitoe samahani kwa usumbufu uliojitokeza katika wiki iliyopita, kwa sababu ulikuwa tayari tumeanza kipindi, lakini kwa sababu zisizoepukika tumekuwa ni wenye kushindwa kufanya musabaka wiki iliyopita, lakini walillahi alhamdu tumerudi na moja kwa moja tutaanza kupokea simu zenu. Tunaye mtazamaji hewani. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naongea na nani kutoka wapi ukhti?
Ongea na Mama Muhammad kutoka Dar es Salaam.
Mama Muhammad kutoka Da. Tayib. Umu Muhammad, swali lako la kwanza linasema hivi: swahaba wa mwanzo kuingia katika Uislamu kwa ujumla, sababu kuna makundi tofauti tofauti. Swahaba wa mwanzo kiujumla kuingia katika Uislamu ni nani? Moja, Abu Bakar radhiallahu anhu. Mbili, Khadija radhiallahu anha. Tatu, Ali radhiallahu anhu.
Namba 3 Ali radhiallahu anha.
Ali radhiallahu anhu. Uhakika tumalize hapo tufunge.
Uhakika sahaba
Swahaba wa kwanza kuingia katika Uislamu ni nani? Hilo ndo swali.
Khadija radhiallahu anha.
Umebadilisha sasa, sio Ali.
Khadija.
Uhakika tufunge hapo. Haya, Umu Muhammad umesema ni Khadija radhiallahu anha, umepatia na ndio jibu sahihi. Wa kwanza kabisa kuingia katika dini ya Uislamu ni Bi Khadija. Swali lako la pili linasema mtume yupi aliitwa Kalimullah? Ni mtume yupi aliitwa Kalimullah? Moja, Isa alayhi salam. Mbili, Ibrahim alayhi salam. Tatu, Musa alayhi salam. Yupi katika hawa aliitwa Kalimullah? Naam,
Namba 3 Musa alayhi salam.
amesema Ibrahim alayhi salam.
Musa namba 3 Musa.
Umesema Ibrahim?
Musa.
Ibrahim.
Namba 3.
Ibrahim alayhi salam, sio?
Namba 3 Musa, so Ibrahimu Musa.
Basi usinipige. Alf, alf, alf mabruk Mama Muhammad kutoka Dar es Salaam, umeingia katika draw. Allah akujaze kheri. Tukiishia hapa Umu Muhammad, basi moja kwa moja kesho asubuhi 50,000 inakuangukia wewe. Lakini sasa wewe kama dua zako ni kali, omba dua laini zisiingie sasa, kama Jumamosi iliyopita baada ya hapa. Lakini baada ya hapa ndio usome zile dua, ya Rabbi ajalie bana simu zote zisiingie, na zikiingia wapate tabu kusikizana. Baada ya hapo usiniombe mimi kukohoa. Baada ya hapo unaingia unajichukulia 50,000 taslim. Lakini Mama Muhammad kutoka Dar es Salaam ndio mtazamaji wetu wa kwanza na ndiye ambaye ameweza kuingia katika draw. Nasema tena, ikiisha hivi tukipiga story hapa mbili tatu, simu haziingii nini, tukivunja kipindi hivi, basi Mama Muhammad moja kwa moja anajinyakulia 50,000 taslim. Na siku hizi hatupoi, eh? Unashinda leo usiku, kesho asubuhi muamala unasoma, unakuwa ni mwenye kuanza wiki yako na 50,000 taslim ndani ya simu yako, kokote utakapokuwepo, uwe Kenya, uwe Tanzania, Uwe Kongo, uwe Rwanda, uwe Burundi, moja kwa moja tunakuwa ni wenye kutumia muamala kama huo. Kalimullah ni Musa alayhi salam, ndio ambaye alikuwa anazungumza na Allah moja kwa moja bila malaika, bila Jibril. Alikuwa anasikia sauti ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wa kwanza kuslimu umuman kwa watu wote, mtu wa kwanza kuslimu ni mkewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bi Khadija radhiallahu anha. Yeye ndo wa kwanza kuslimu katika watu wote. Wa kwanza kuslimu ni mwanamke na ni Bi Khadija mkewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani dawa ilianzia nyumbani kwanza, alafu ndio ikaenda kwingine. Kwa hivyo Mama Muhammad, hongera sana. Tunayo simu nyingine. Assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Naongea na nani kutoka wapi ukhti?
Unaongea na Shukrani kutoka Muleba.
Nani?
Shukrani Rashidi kutoka Muleba.
Nani? Control nisaidieni basi na jina, sijalisikia vizuri. Shkwati. Shkwati kutoka wapi? Control si, alafu haya. Ukhti Shkwati. Control hanisikii vizuri.
Shukrani Rashidi kutoka Muleba.
Tayeb, tayeb, tayeb. Ukhti wangu, swali lako la kwanza linasema vita vya Uhud. Vita vya Uhud vilitokea mwaka gani Hijria? Vita vya Uhud vilitokea mwaka gani Hijria? Je, ilikuwa ni mwaka wa pili au mwaka wa tatu au mwaka wa nne Hijria? Vita vya Uhud, ukhti Shkwati, uwanjani wako.
Namba 1.
Namba 1, mwaka wa pili Hijria. Uhakika?
Ndio.
Tufunge hapo. Haya, asante sana kwa kushiriki ukhti Shkwati kutoka Muleba, umenoa. Jaribu tena utatupata hewani ukhti wangu. Mama Muhammad, naona dua zinaanza kufanya kazi ha? Haya, sawa sawa. Ukhti Shkwati ameshindwa kujibu swali lake la kwanza, kwa hiyo ametolewa kwenye line, lakini anaweza akajaribu tena. Ukhti wangu, utatupata hewani. Kwa hivyo Mama Muhammad yeye ameingia katika draw, lakini ukhti wetu ameshindwa kuingia katika draw. Napiga simu na kuuliza maswali mawili. Nambari zetu za simu zipo hapo kwenye runinga yako, zinaishia na 13. Tupigie ima kupitia njia ya WhatsApp ama njia ya kawaida, yani chaguo ni lako. Unatupigia simu alafu tunakuuliza maswali mawili. Tuna mtazamaji mwingine. Assalamu alaikum. Haya, naona bado hajaingia hewani. Kumbuka kipindi hiki lengo ni kujipima, lengo ni kusoma. Unaangalia kwako elimu ya dini ipo vipi. Tunagusagusa kwenye historia, tunagusa kwenye Quran, tunagusa kwenye sera, tunagusa kwenye elimu ya kawaida. Kwa hivyo tunagusa kwa tunajipima, unaangalia uko vipi katika elimu yako ya dini. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Salam.
Naongea na nani kutoka wapi?
Muhammad Jamal kutoka Kenya.
Muhammad Jamal kutoka Kenya. Tayib, tayib, tayib akhi. Swali lako la kwanza. Swali lako la kwanza linasema vita vya Uhud. Vita vya Uhud vilitokea mwaka gani Hijria? Vita vya Uhud vilitokea mwaka gani Hijria? Je, ni mwaka wa pili au wa tatu au wa nne Hijria? Muhammad Jamal,
Ni mwaka wa tatu.
mwaka wa tatu Hijria. Uhakika?
Ndiyo.
Tufunge hapo.
Eh.
Haya, Muhammad Jamal umepatia mwaka wa tatu Hijria, ndio mwaka ambao vita vya Uhud vilitokea. Swali lako la pili nasema tauhid rububiyya. Tauhid rububiyya ni nini? Moja, kumthibitishia Allah sifa za kipekee. Mbili, kumwabudu Allah peke yake. Tatu, kumkubali Allah kuwa muumba, mlezi, mtoaji riziki. Tauhid rububiyya.
Namba 3.
Uhakika kumkubali Allah kuwa ni muumba, mlezi na mtoaji riziki. Uhakika?
Ndiyo.
Tufunge hapo Muhammad Jamal.
Eh.
Kabisa, una nafasi ya kubadilisha rai yako ama jibu lako.
Hapo hapo namba 3.
Tuachie hapo hapo. Muhammad Jamal, alf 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 mabruk akhi, umeweza kuingia katika draw.
Eh.
Allah kujaze kheri ndugu yangu Muhammad Jamal. Sasa mtanange mama Muhammad umebadilika, ikiisha hivi mtakwenda kwenye duara letu ili eh? Tunaye mtazamaji mwingine. Assalamu alaikum,
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Umu Hafsa nitokea Dar es Salaam.
hali yako mamangu? Ummu Bilal eh?
Umu Hafsa nitokea Dar es Salaam.
Ummu Hafsa kutoka Dar es Salaam. Aya, mamangu, swali lako la kwanza linasema hivi: ni nani kati ya makhalifa wanne, ni nani kati ya makhalifa wanne waongofu aliyeuawa akiwa anaswali?
Naam.
Ni nani kati ya makhalifa wanne waongofu aliyeuawa akiwa anaswali?
Saidina
Moja, Umar bin al-Khattab. Mbili, Abu Bakr as-Siddiq.
Omar bin Khattab.
Tatu, Uthman bin Affan.
Omar bin Khattab.
Umesema Uthman bin Affan?
Omar bin Khattab. Omar.
Ummu Hafsa umesema Uthman bin Affan, sio?
Omar bin Khattab.
Omar huyu huyu?
Namba moja. Omar bin Khattab.
Hongera, Omar bin Khattab ndio aliuawa akiwa na swali. Swali lako la pili mamangu, swali lako la pili linasema maji ya kutawadha yanapokuwa na mabadiliko ima ya rangi, ladha au harufu kwa sababu ya uchafu, hukumu yake ni nini? Maji ya kutawadha yanapokuwa na mabadiliko ima ya rangi au ladha au harufu kwa sababu ya uchafu, hukumu yake ni nini? Moja, yanabaki safi na yanatahirisha. Mbili, hayatahirishi tena. Tatu, yanatosha tu kwa swala ya sunna.
Kama yakiwa kulateni au chini ya kulateni.
Mama, swali linasema haya, tujajua ni maji gani. Maji ya kutawadha yanapokuwa na mabadiliko ya rangi, ladha au harufu kwa sababu ya uchafu, hukumu yake ni yapi?
Hayatohariki, hayatohariki, hayatohariki.
Manake naona ushaenda akiwa kula tena, swali liko wazi mamangu. Kwa hivyo umejibu, lakini rudisha swali, control.
Hayatohariki namba moja.
Lakini tunaswali nayo sunna,
Hayatohariki. Ni hayatohariki. Atakuwa hayatohariki.
lakini tunaswali nayo sunna,
Si suna.
tunaswali nayo sunna. Alf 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 mabruk Ummu Hafsa, umepatia, umeingia katika draw mamangu. Allah kujaze kheri Ummu Hafsa kutoka Dar es Salaam. Ndiyo, maji yakiwa yamebadilika baina ya vile vitu vitatu, rangi, ladha, basi yanakuwa ni hayafai kujitahirisha makutia nayo udhu. Sawa? Naam, fiqhi hiyo watu waisome. Kwa hivyo napiga simu mpenzi mtazamaji, mpaka sasa tuna washindi watatu, Mama Muhammad, Muhammad na Ummu Hafsa. Tuna mtazamaji mwingine. Assalamu alaikum. Hello,
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
naongea na nani kutoka wapi akhi?
Unaongea na Ashur kutoka Rufiji Pwani.
Ashur kutoka Rufiji. Tayib, tayib, tayib. Akhi Ashur, swali lako la kwanza linasema hivi: tauhid, asma wa sifat inahusiana na nini? Tauhid, asma wa sifat inahusiana na nini? Moja, kumwabudu Allah peke yake. Mbili, kumthibitishia Allah majina na sifa zake. Tatu, kuamini kuwa Allah ndiye muumba pekee. Tauhid, asma wa sifat. Naam.
Ni kumthibitishia Allah majina na sifa zake.
Ashur, kumthibitishia Allah majina na sifa zake.
Allah na sifa zake.
Uhakika? Uhakika Ashur, una uhakika na jibu lako?
Kumthibitishia Allah majina na sifa zake.
Sawa, nishasikia ulivyojibu. Una uhakika na jibu lako?
Na uhakika ndo jibu
Haya, sawa kabisa, umepatia. Swali lako la pili akhi Ashur kutoka Rufiji, nini maana ya swala ya qasr? Ni nini maana ya swala ya qasr? Moja, kuswali rakaa mbili badala ya nne kwa msafiri. Mbili, kuswali usiku wa manane. Tatu, kuswali rakaa mbili kabla ya fajr. Swala ya qasr. Naam.
Ndio swali hilo.
Rudia rudia kwanza.
Nirudie nini? Swala ya kasri ni nini? Moja, kuswali rakaa mbili badala ya nne kwa msafiri. Mbili, kuswali usiku wa manane. Tatu, kuswali rakaa mbili kabla ya alfajiri ama swala ya alfajiri. Naam,
Ni kuswali rakaa mbili badala ya nne kwa msafiri.
amesema kuswali rakaa mbili kabla ya fajri, si ndio?
Kuswali rakaa mbili badala ya nne kwa msafiri, yani kupunguza rakaa badala ya
Ashur, Ashur, alf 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 mabruk, hata kama tumekupoteza lakini umeingia katika draw. Hongera sana, Allah kujaze kheri. Kithirisha dua sasa katika safari yako ya kuitafuta 50,000. Naam, tuna mtazamaji mwingine. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum tena.
Waalaikum salam, vipi?
Salama, alhamdulillah. Sijui na wewe tunaongea na nani kutoka wapi ukhti?
Waongea na Zuhura Hamis kutoka Mpande.
Zuhura
Ndio.
kutoka Zanzibar.
Halo.
Zuhura.
Ndio, nakusikia.
Haya, twende kazi. Swali lako la kwanza Zuhura kutoka Simiyu. Swali lako la kwanza linasema hivi: zote nitakazozitaja ni sura zenye majina ya wanyama isipokuwa, zote nitakazozitaja ni sura zenye majina ya wanyama isipokuwa moja sio katika sura zenye majina ya wanyama.
Ehe.
Ni ipi hiyo? Moja, Suratul Fil. Mbili, Suratul Baqara. Tatu, Suratul Dukhan. Haya, ngoja.
Namba 2.
Namba mbili inasemaje?
Namba 2.
Haya. Sawa, asante, asante kwa kushiriki Zuhura kutoka Simiyu, lakini ukipiga simu usijisikilize kwenye runinga kwa sababu tunapoteza muda mwingi sana.
Halo.
Asante sana kwa kushiriki, umenoa. Jibu sio sahihi, jaribu tena utatupata hewani. Ukhti Zuhura, sikuweza kukuuliza kama una uhakika kwa sababu ulikuwa tunasubiri tukusikie kwenye TV utujibu, tukusikie kwenye TV. Ukipiga simu, mpenzi mtazamaji, kwa heshima na taadhima, hakikisha ya kwamba unapunguza sauti ya runinga yako, nisikilize kupitia simu yako, sawa? Nisikilize kupitia simu yako, hapo itakuwa tunasikizana vizuri. Lakini ikiwa tutakuwa ni wenye kujisikiza kwenye runinga, basi mambo hayatakuwa barabara, mambo yatakuwa na ihtilafu kubwa sana. Unapiga simu mpenzi mtazamaji na kuuliza maswali mawili, maswali mboga kabisa. Mpaka sasa tuna washindi wanne, mmoja wao katika washindi atajiondokea ama ataondoka na 50,000 taslim asubuhi ya kesho. Ni nani ambaye atachukua 50,000 taslim? Nani ambaye atajinyakulia 50,000 taslim za Kitanzania? Mpaka sasa ima itabaki Dar es Salaam kwa sababu tuna Mama Muhammad na Umu Hafsa, ama itavuka boda iende Kenya kwa ndugu yetu Muhammad Jamal, ama itaenda Rufiji kwa Ashur. Nani? Assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naongea na nani kutoka wapi? Bilal.
Naam.
Bilal kutoka Dar es Salaam, si ndio? Mtazamaji konki tunawafahamu. Sawa sawa. O akhi Bilal, swali lako la kwanza linasema sura zote nitakazozitaja zina majina ni majina ya wanyama isipokuwa, zote nitakazozitaja ni sura zenye majina ya wanyama isipokuwa moja haipo katika majina ya wanyama. Ni ipi hiyo? Moja, Suratul Fil. Mbili, Suratul Baqara. Tatu, Suratul Dukhan.
Suratul Dukhan namba 3.
Umesema Suratul Baqara.
Namba 3.
Tatu ni ipi?
Suratul Dukhan.
Sasa Bilal, ukiweza kujibu hii wala sikuulizi swali lingine. Kama Dukhan sio katika majina ya wanyama, maana ya Dukhan ni nini? Maana ya Dukhan ni nini?
Maana Dukhan
Hujui. Kwa hivyo twende kwenye swali lingine. Haya, swali lingine linasema hivi, ni nani aliyechoma nakala za ziada za Qur'an? Ni nani aliyewahi kuchoma nakala za ziada za Qur'an? Moja, Uthman radhiallahu anhu. Mbili, Abu Bakar radhiallahu anhu. Tatu, Umar radhiallahu anhu. Nani aliyechoma?
Aliyechoma nakala za ziada za Qur'an. Namba 3.
Namba 3 Umar, uhakika?
Namba 2.
Namba 2 Abu Bakar.
Namba 2.
Namba 2 Abu Bakar. Bilal, asante sana kwa kushiriki, umenoa. Jaribu tena utatupata hewani akhi. Naona umeenda, tungeenda kote sasa. Ilikuwa unaenda vizuri kisha ukasema namba 2. Haya. Utajua mwenyewe bana Bilal, pole sana. Lakini bado nafasi unayo ya kupiga simu. Jamani, Dukhan, suratu Dukhan, Dukhan, Khan. Dukhan ni moshi. Moshi. Sawa, suratu Dukhan yani sura ya moshi. Sawa. Assalamu alaikum.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Naongea na nani kutoka wapi ukhti?
Umu Aisha kutoka Mwanza.
Ummu Aisha kutoka Mwanza. Tayyib, tayyib, tayyib. Swali lako la kwanza linasema hivi: ni nani kati ya hawa nitakawataja aliyechoma nakala za ziada za Qur'an? Ni nani aliyezichoma nakala za ziada za Qur'an? Moja, Uthman radhiallahu anhu. Mbili, Abu Bakar radhiallahu anhu. Tatu, Umar radhiallahu anhu. Kuna mtu ashawahi kuchoma nakala za Qur'an. Nani huyo? Nani? Nani? Nani?
Abubakar radhiallahu anhu.
Uhakika?
Ndiyo.
Tufunge hapo Umu Aisha.
Ndiyo.
Haya, asante sana kwa kushiriki Umu Aisha, umenoa. Jaribu tena utatupata hewani. Watu wakisikia kuchoma, amechoma. Ndiyo, kuna mmoja kati ya makhalifa alichoma nakala za Qur'an. Sasa ukijibu hiyo nitakuuliza kwa nini alizichoma. Ukiweza kujibu utakuwa basi wewe ni star. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naongea na nani kutoka wapi ukhti?
Ummu Anas kutoka Dar es Salaam.
Ummu Anas kutoka Dar. Tayib, tayib, tayib. Swali lako la kwanza ni lile ambalo ndugu zetu wameshindwa kulijibu. Ni nani kati ya maswahaba hawa aliyechoma nakala za ziada za Qur'an? Je, alikuwa ni Uthman au Abu Bakar au Umar radhiallahu anhum ajma'in? Ni yupi aliyechoma nakala za ziada za Qur'an?
Namba 1.
Nani?
Sioni Uthman
Kwa hivyo umejaribu tu, yani katika namba 3 itakuwa namba 1.
radhiallahu anhu.
Nani?
Uthman radhiallahu anhu.
Uhakika?
Ndio.
Tufungie hapo ukhti wangu kabisa.
Ndio uhakika.
Haya, umepatia swali lako, jibu ili swali la pili uingie katika draw. Kwa nini alizichoma nakala? Control, wenda wapi babu, nisikilize mimi. Kwa nini aliamua kuzichoma?
Sijakuwa na uhakika sawa sawa, lakini nakumbuka ni Uthman.
Kwa sababu gani alizichoma? Jaribu, jaribu tuambie ili watu wapate faida.
Naam.
Kwa sababu gani Uthman aliamua kuzichoma nakala za Qur'an?
Hilo sijakuwa na uhakika sawa sawa, ila nakumbuka ni Uthman.
Kwa sababu gani? Kumbuka tujaribu, jaribu. Kwa nini alizichoma?
Sije nikaongea vitu ambavyo tofauti.
Jaribu, ukishindwa bado nitakuuliza swali lingine. Ukipata umepatia, tumefunga.
Lakini yaani sije nikaongea vitu ambavyo nikakupata makosa bure.
Tutakwambia kama umekosea tu. Naam, Mwanas.
Naam.
Hamna sababu.
Hapana.
Tumpe swali la pili alafu tutaelezea sababu. Je, mtu, swali lako la pili linasema, je, mtu akiwa na janaba, mtu akiwa kwenye janaba, moja, hafai kuswali; mbili, hafai kusoma Qur'an; tatu, majibu yote sahihi.
Yote sahihi.
Yote sahihi, sawa kabisa. Muannas, alf mabruk, umeingia katika draw. Allah akujaze khairi. Shukran sana, shukran sana Ummu Anas. Na kwa sababu gani Uthman alizichoma? Kwa sababu watu wajua Qur'ani ilishushwa na visomo tofauti tofauti, watu wakawa wanaongeza chumvi, wanaongeza vitu hata vipo katika Qur'an, akasome ili ibaki moja watu waisome vizuri, ambao ndio msahafu ambao tunausoma sasa hivi. Assalamu alaikum. Hello.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naongea na nani kutoka wapi akhi?
Unaongea na Kaijage Magoke, niko Muleba, Kagera.
Kaijage kutoka Kagera.
Ndio.
Haya akhi Kaijage, swali lako la kwanza linasema hivi, ni mtume gani ambaye kitukuu wake ni Ibrahim alayhi salam? Ni mtume gani ambaye ni kitukuu wa Nabii Ibrahim alayhi salam? Ni nani huyo? Moja, Yaqub alayhi salam; mbili, Yusuf alayhi salam; tatu, Ishaq alayhi salam.
Naam, ni Yusufu.
Kitukuu.
Ndio.
Kaijage umesema nani? Yaqub.
Yusufu.
Yaqub.
Yusufu.
Uhakika?
Yusufu.
Uhakika.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Sasa swali lako la pili, ngoja control, ngoja control. Swali lako la pili, nitajie nasaba ya huyu Yusufu sasa mpaka kwa Ibrahim.
Yusufu bin Yakubu
Ehe.
bin Ishaqa
Ehe. Malizia basi.
bin Ibrahim.
Manake bin Ibrahim. 50,000 ukiipata Kaijage, mpe aliyetoa jibu.
Naam.
Umenisikia vizuri? Alf alf mabruk akhi Kaijage, umeingia katika draw. Allah akujaze khairi.
Takbir!
Umeingia katika draw akhi.
Masha Allah, Masha Allah, Masha Allah.
Shukran sana, shukran sana akhi.
Nakushukuru sana, umeniwakilisha Buganguzi.
Haya, sawa sawa bana. Kwani ngoja Kaijage, kwani ushashukua 50,000 si umeingia katika draw sasa hapo na ukishinda hapo umeingia katika draw. Alafu tutapokea maswali simu ngapi control? Tupokee simu mbili za mwisho, simu mbili au tatu kulingana na uwezo wenu huko. Haya, naam, simu mbili naambiwa. Haya, tayib tayib tayib, tupokee simu ya kwanza. Assalamu alaikum.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naongea na nani kutoka wapi ukhti? Sauti iko chini sana, control. Naam,
Binti Jamal kutoka Kenya.
Binti Jamal kutoka Kenya. Tayib tayib tayib. Swali lako la kwanza Binti Jamal kutoka Kenya linasema hivi, ni mtume gani katika hawa waliopo hapa, ni mtume gani aliuawa na watu wake? Ni mtume gani aliuawa na watu wake? Moja, Nabii Yusuf; mbili, Nabii Zakaria; tatu, Nabii Nuh. Nani aliuawa na watu wake alayhimus salatu ajma'in? Naam,
Bi Zakaria.
Nabii Zakaria. Binti Jamal, una uhakika na jibu lako?
Naam.
Tufunge hapo.
Ndiyo.
Haya, umepatia jibu sahihi kabisa. Zakaria ni katika mitume ambao waliuawa na watu wake, Waliuawa na watu wake. Swali lako la pili linasema hivi, ni watu gani waliolaaniwa kwenye Qur'an kwa kugeuzwa sura? Ni watu gani waliolaaniwa kwa mujibu wa Qur'an kwa kugeuzwa sura? Moja, Banu Israil; mbili, watu wa Thamud; tatu, Qaumu Lut.
Rudia swali.
Ni watu gani waliolaaniwa kwa mujibu wa Qur'an Kwa kugeuzwa sura, yani sura zao ziligeuzwa. Je, ni Banu Israil au watu wa Thamud au qaumu Lut?
Swali sijalielewa.
Kuna watu kwenye Qur'an walilaaniwa, laana yao waligeuzwa wakawa wanyama. Ni watu gani? Bado halijaeleweka.
Nishaelewa.
Haya, nani hao? Banu Israil, watu wa Thamud au qaumu Lut?
Namba 2.
Namba 2, watu wa Thamud. Una uhakika binti Jamal?
Naam.
Tufunge hapo
Ndio.
kabisa. Haya, asante sana kwa kushiriki. Umenoa, jaribu tena, utatupata hewani. Wa Thamud wameelezewa adhabu yao moja kwa moja. Naam, tuna simu ya mwisho. Assalamu alaikum.
Bilali Medike.
Oho, Bilal kutoka Dar es Salaam. Tayeb, tayeb, tayeb. Bilal kutoka Dar es Salaam, swali lako ni ambalo ukhti wetu binti Jamal ameshindwa kulijibu. Linasema hivi: ni watu gani waliolaaniwa kwenye Qur'an kwa kugeuzwa sura? Ni watu gani waliolaaniwa kwenye Qur'an kwa kugeuzwa sura zao zikawa wanyama? Moja, Banu Israil. Mbili, watu wa Thamud. Tatu, qaumu Lut.
Banu Israil namba 1.
Banu Israil. Bilal, ukijibu kwa nini walilaaniwa utakuwa umemaliza na tumemaliza kipindi. Tuambie kwa nini Banu Israili walilaaniwa na wakageuzwa sura?
Kwa nini walilaaniwa?
Kwa nini walilaaniwa wakageuzwa sura zao?
Walimkataa mtume wao Nabii Musa.
Du, hapana bana. Kwanza unajua waligeuzwa wakawa wanyama gani? Waligeuzwa sura zao wakawa sura za wanyama. Unajua walikuwa wanyama gani hao?
Walikuwa sababu wakorofi.
Ukorofi upi huo?
Walikuwa wakimpinga Nabii Musa.
Hapana, umenoa. Twende kwenye swali la pili, tutaeleza kwa nini waligeuzwa sura. Hilo sio jibu sahihi Bilal. Swali lako la pili linasema yote nitakayoyataja yanaharibu udhu isipokuwa moja. Ni ipi? Yote nitakayoyataja yanaharibu udhu isipokuwa moja, kulala sana; mbili, kutokwa na najisi; tatu, kutokwa na kamasi.
Rudia swali.
Nilijua tu yote nitakayoyataja yanaharibu udhu isipokuwa, nirudie tena. Haya, kulala sana, kutokwa na najisi au kutokwa na kamasi.
Kutokwa na
Kutokwa na nini?
naji.
Tufungie hapo. Una uhakika na jibu lako?
Isipokuwa kutokwa na kamasi.
Mbona ueleweki? Mara najisi, mara kamasi.
Namba
Ipi ndio jibu sahihi?
tatu kutokwa na kamasi.
Uhakika?
Uhakika.
Tufunge hapo.
Funga.
Wewe ndio ujue, ndio simu yako ya mwisho hii. Ukitoka hapo ndio basi.
Funga hapo hapo.
Haya, amesema tufunge hapo hapo. Alf alf mabruk Bilal kutoka Dar es Salaam, umeweza kuingia katika draw, Umeweza kuingia katika draw. Moja kwa moja tunakwenda kumchagua mshindi wetu wa siku ya leo, lakini kabla sijamchagua mshindi wa leo, nikwambie tu kwa nini Banu Israili waliweza kulaaniwa. Kwa sababu wao walipewa mtihani wa kuwa wasivue siku ya Jumamosi, na ikawa samaki sasa siku ya Jumamosi. Siku zote hakuna samaki, ifikapo Jumamosi basi wanakuwa wengi wale samaki. Sawa. Kwa hivyo wakataka kumchezea Allah shere, wakaweka mitego Jumamosi, kwa sababu waliambiwa sheria ni kuwa msivue siku ya Jumamosi. Kwa hivyo wao wakaona hapana, Allah situchezee bana, wakaweka mtego, alafu wakasema sisi hatuvui Jumamosi. Jumatatu wanakuja wanachukua samaki wengi, kwa sababu siku zingine ilikuwa hakuna samaki. Allah kwa vile alikuwa anamchezea sheria Allah, na Allah ndio mkuu, basi Allah akawageuza wote wakawa sura za nyani. Wakawa manyani kwa sababu hiyo, na ikawa ndio chanzo cha kulaaniwa Banu Israili. Story ni tamu, ni ndefu ukisikiliza kwa makini, lakini kwa kifupi ni hivyo. Lakini walilahi alhamdu, tunao washindi kadha wa kadha. Tuna Muhammad kutoka Dar es Salaam, watufuate gurudumu. Tuna Ummu Anas kutoka Dar, tuna Kaijage Kutoka Kagera, tuna Bilal kutoka Dar es Salaam, tuna Mama Muhammad kutoka Dar es Salaam, vile vile tuna Muhammad Jamal ambaye ametoka Kenya, tuna Ummu Hafsa kutoka Dar es Salaam, tuna Ashur kutoka Rufiji na vile vile tuna Ummu Anas kutoka Dar es Salaam. Hawa ndio washindi wetu wa siku ya leo. Kwa hivyo mshindi wetu wa leo ambaye atajinyakulia 50,000 taslim ya Kitanzania katika hawa washindi wetu si mwingine bali ni Ummu Hafsa kutoka Dar es Salaam. Mamangu Ummu Hafsa kutoka Dar es Salaam, alf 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 mabruk kwa kujinyakulia 50,000 taslim. Niwashukuru nyote mlioshiriki na wote ambao wameweza kuingia katika draw hawa, lakini tulitaka mshindi mmoja na bahati ilikuwa kwa ya leo ni kwa Ummu Hafsa kutoka Dar es Salaam ambaye kesho asubuhi atapata muamala wake wa 50,000 taslim. Mimi ni wako Abubakar Ali, niwashukuru nyote mliokaa kitako kusikiliza na wale ambao walipiga simu wakashindwa kujibu maswali mawili na wale ambao walipiga simu na wakajibu maswali mawili wakaingia katika draw. Lakini vile vile pongezi za dhati kwa Ummu Hafsa. Niwashukuru pia walioko nyuma kamera, Swaleh ama Suleish yupo hapo, na vile vile Ali Mapande ambaye ndo mchanganyaji picha. Niwashukuru nyote, niwatakie usiku mwanana. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na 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 na.